Mkoa wetu wa Ruvuma ni kati ya mikoa maarufu nchini katika kilimo cha uzalishaji wa chakula na kutoa mchango mkubwa katika uchumi wa nchi yetu. Pamoja na kuwa chakula tunachozalisha ni kingi, lakini matumizi yetu wenyewe pia hayakidhi matakwa yetu, kwa sababu tunaelekeza chakula kingi kukigeuza kuwa ni chakula cha biashara na sisi wenyewe kubakiwa na sehemu ndogo. Hivyo niendelee kuwasisitiza wananchi, pamoja na kwamba mnazalisha kwa ajili ya kuuza, tubakishe chakula kingi kwa ajili ya matumizi yetu, kwani mkoa wetu kwa kitakwimu zinabainisha kuwa tunao upungufu mkubwa wa lishe na tunachangia kwa kiwango kikubwa udumavu na utapia mlo. Wananchi, kauli mbiu ya maonyesho yetu au ya maadhimisho ya sherehe za wakulima na sikukuu ya Nanenane kwa mwaka 2024 inasema chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kauli mbiu hii inalenga kutukumbusha wananchi katika uchaguzi wa mwaka huu 2024, chagua viongozi bora kwa kuwa uzalishaji mali na kilimo vinafanyika katika ngazi ya serikali za mitaa, na hivyo tunahitaji viongozi wenye uwezo na nia ya kuwatumikia wananchi katika ngazi hiyo. Serikali imedhamiria kuendeleza sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi ili kuendeleza uzalishaji wenye tija na kuongeza thamani ya mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa lengo la kukuza kipato na kutoa ajira kwa wananchi. Katika kutekeleza hilo, serikali imeongeza bajeti ya Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi kutoka shilingi bilioni hizo 275 kwa mwaka 2021/2022 hadi shilingi bilioni 295 kwa mwaka 23/24 na ile ya Wizara ya Kilimo kutoka shilingi bilioni 294 kwa mwaka 2021/2022 hadi shilingi trilioni 1.3 kwa mwaka 24/25. Hii yote ni kutokana na dhamira thabiti ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alionayo katika kuinua na kukuza sekta ya kilimo, uvuvi na mifugo.
Tunaelewa zaidi ya 85% ya wananchi wetu katika wilaya ya Mbinga shughuli zao ni za kilimo, kilimo cha mazao ya chakula, lakini pia na kilimo cha mazao ya kibiashara na maeneo mbalimbali. Naomba nikuhakikishie, sisi kama viongozi ambao tumepewa dhamana ya kusimamia shughuli za serikali katika wilaya hii, tutaendelea kusimamia kwa karibu kabisa shughuli zinazohusiana na kilimo, kwa sababu ndio msingi wa shughuli za kiuchumi wa wananchi wetu.
Hapo kuna tuta la kwanza, la pili, la tatu na la nne, lakini imepandwa kwenye eneo dogo. Kwa hiyo ili kuweza kupanda kupata mboga katika eneo dogo, unaweza kutumia mbinu hii kwa ajili ya kupata mboga pale nyumbani.